Mataifa ya Kiarabu yanatarajia kukusanya dola bilioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa Gaza. Mataifa hayo ya Kiarabu yamekataa Gaza kujengwa na Marekani na kuwa chini ya Marekani, na hivyo siku ya Ijumaa ya wiki hii watakutana kwa ajili ya mpango wa kukusanya dola bilioni 20 kwa ajili ya kuijenga Gaza. Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi anatarajiwa kusafiri hadi Riyadh siku ya Alhamisi, vyanzo viwili vya usalama vya Misri vilisema, ambapo anatarajiwa kujadili mpango wa Waarabu kwa Gaza ambao unaweza kujumuisha hadi dola bilioni 20 kutoka eneo hilo kwa ujenzi mpya. Mataifa ya Kiarabu yanatarajiwa kujadili mpango wa baada ya vita kwa Gaza kukabiliana na pendekezo la hivi karibuni la Rais wa Marekani Donald Trump la kuunda mpya ukanda huo chini ya udhibiti wa Marekani na kuondoa kabisa wa Palestina, hali ambayo imewakasirisha viongozi wa eneo hilo, huku likikaribishwa na Israel, ingawa imesisitiza kuwa uhamisho wowote wa Palestina utakuwa wa hiari. Saudi Arabia, Misri na Jordan na Umoja wa Falme za Kiarabu na Qatar ziko tayari kupitia na kujadili mpango huo wa Waarabu kabla ya kuwasilishwa katika mkutano wa kilele uliopangwa na Waarabu unaotarajiwa kufanyika mjini Cairo Machi 4. Vyanzo vinne vimefahamisha suala hilo, vilieleza zaidi. Taarifa hiyo imeeleza kwamba mataifa matano ambayo ni pamoja na Saudi Arabia, Misri, Jordan, Umoja wa Falme za Kiarabu na Qatar zipo tayari kwa ajili ya kutoa fedha hizo dola bilioni 20, ingawa inadaiwa kwamba ujenzi wa Gaza utagharimu zaidi ya fedha hizo. Imeelezwa kwamba mataifa ya Kiarabu yameeleza utayari wao kwa ajili ya kuijenga Gaza na kwamba hawapo tayari kuona kwamba Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anatumia mabavu yake na anatumia nguvu zake za kifedha kwa ajili ya kuichukua Gaza na kuwafanya watu wa Gaza wasiwe na mahala pa kuishi ama wakaishi katika maeneo ambayo si katika taifa lao. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alipanga mpango huo na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba Wapalestina wanapaswa kuondolewa katika eneo hilo kwa kigezo cha Marekani kuijenga Gaza itakuwa ni eneo ambalo litakuwa chini ya mamlaka ya Marekani na kwamba watu wa Gaza kamwe hawatarudi tena katika eneo hilo. Ikumbukwe kwamba Gaza ni eneo la wakazi zaidi ya milioni 2 ambao walikuwa wakiishi katika eneo hilo, na kutokana na machafuko yaliyofanyika ndani ya miezi 15 imesababisha wengi kuhama makazi yao, lakini pia kusambaratika kutokana na eneo hilo kuwa magofu kwa kiasi kikubwa. Mpango wa Waarabu katika Gaza unaweza kuhusisha hadi mchango wa kikanda wa dola hizo bilioni 20. Mataifa baadhi yako tayari. Mpaka sasa inadaiwa kwamba mataifa matano yako tayari kuchangisha fedha hizo, huku mataifa mengine ambayo yapo katika eneo la Mashariki ya Kati yakihusishwa pia, ikiwa ni pamoja na Iran. Maafisa wanatumai msaada wa kifedha kutoka mataifa ya Kiarabu na Ghuba kuelekeza ujenzi mpya wa eneo lililoharibiwa na vita unaweza kumleta Trump kwenye mpango wao mbadala. Basi mtazamaji, huo ndio mpango wa nchi za Kiarabu kwamba wapo tayari kuchangisha dola bilioni 20 kutokana na tathmini iliyofanywa, licha ya Marekani kusema kwamba eneo hilo linahitaji dola bilioni 30 na zaidi katika kuijenga Gaza. Moja kati ya mambo ambayo Donald Trump alitaka kuyatengeneza ni pamoja na miundombinu muhimu, ikiwa ni pamoja na reli, lakini hoteli kubwa katika maeneo ya pwani ya bahari huko katika eneo la ukanda wa Gaza na maeneo mengine katika nchi hiyo, kujengwa vivutio kwa ajili ya utalii zaidi. Lakini huu ni kama vile ni mradi ambao Bwana Trump anataka kufanya katika eneo hilo la Mashariki ya Kati la Wapalestina. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau.